Ndoto sijapata wazo la chopa. Nikaambiwa kwenye ndoto kwamba Mungu anataka kutikisa nchi hii, na nikaambiwa nguzo zimeshakamilika na msingi umeshakamilika, na nikaambiwa yamebaki mambo mawili. Miaka 10 iliyopita imebaki helikopta na catastrophe. Nikaanza kusema hii catastrophe ni nini? Akaniambia catastrophe ile ile unayoijua. Mimi ninakwambia leo na naomba masikio yako yazibuke, liko jambo litakalotendeka ambalo kwa nje litaonekana limeharibu dunia, lakini kwa ndani ndipo Mungu atakapotokea akitembea, akileta ufumbuzi katika dunia iliyokosa ufumbuzi, akileta maamuzi katika dunia iliyokosa maamuzi. Kama unavyojua, kiburi cha wanadamu ndicho huwafanya wanadamu wakamwacha Mungu. Wanadamu wanapokula wakashiba, wakanywa na kulewa, wakaziimbia nyimbo na kusifu miungu mingine. Unaona watu wote wanapofanikiwa na kuwa na maisha mazuri, ndipo pale wanaanza kumwacha Bwana. Unapokumbuka vizuri, kule Ulaya karne ya kwanza ndiko kulikokuwa na uamsho. Tunaposoma kitabu cha Wafilipi, hapo ni Ulaya, Ugiriki, bahati nzuri nimewahi kuhubiri hapo. Tunaposoma kitabu cha Wathesalonike ni Ulaya, nimewahi kuhubiri hapo. Tukisoma kitabu cha Wakorinto ni Ulaya. Tukisoma kitabu cha Waefeso ni Ulaya. Ni mahala ambapo moto wa Mungu uliwahi kutembea karne ya kwanza. Lakini baada ya mlipuko wa mabadiliko ya viwanda duniani, watu hawa wameanza kuendelea kwa kuchukua raw material kutokea kwetu huku, wamenyanyua viwanda vyao, wakaanza kunywa mzabibu wao na mvinyo wao na kulewa na kula chakula chao na kutengeneza mashine zao, wakashiba, wakaona hakuna Mungu. Ndiyo maana ndiyo kwenye maeneo ambayo Mungu sasa haabudiwi na watu wanaokwenda kanisani ni wazee peke yao. Lakini Mungu ni Mungu wa namna hiyo. Alikuwa ameiweka Afrika isifanikiwe sana ili watu wasije wakamwacha Bwana. Mungu amewaweka Waafrika pale wana bidii ya kuomba, lakini wanaonekana kana kwamba hawatoki kwenye maisha yao magumu. Nataka nikwambie kwa nini Afrika iko kama ilivyo. Mungu amewatunza Waafrika kwa ajili ya uamsho ujao, kwa ajili ya mvua zijao, kwa ajili ya manyunyu ya baraka yajayo, kwa ajili ya ufufuo ujao. Afrika ni nguzo ya wanaume na wanawake watakaotumwa na Mungu kwenda duniani kote. Wataitingisha dunia kwa uwezo wa kupita kawaida. Na mimi nakwambia, kama unaisikia sauti hii, sikia maneno haya. Na Mungu wa utukufu wa baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo azibue masikio yako na afungue moyo wako, na ujue kwamba saa inakuja na saa ipo. Wale walio makaburini wataisikia sauti ya mwana wa Adamu, nao watatoka ndani ya makaburi yao, wengine kwa uzima na wengine kwa uharibifu. Na hii ndiyo nyakati aliyoisema Bwana, nitaitembelea Tanzania kwa namna ya ajabu. Na mimi nasema tena, sijajua catastrophe hiyo ni nini, itatokea wapi, itaanzaje, nani ataileta, lakini naam, najua neno moja tu, Mungu atatokea akitambaa kutoka katika nchi ya Afrika, kutoka Tanzania. Atatambaa, atakwenda, atainuka, atasimama. Atatokea kama mvua ya mawe, atatokea kama mto unaoongozwa na pumzi ya Bwana, atatokea kama shujaa awezaye kuokoa, atatokea kama nguvu ya Mungu katikati ya wanadamu. Na ndipo watu watakapoona watasema, Mungu ndiye bendera yetu, na yeye ndiye shujaa yetu, na ndiye tuliyemngojea, na hakika tumeuona wokovu wake. Hii ni saa ya ufufuo na uzima duniani. Haleluya! Wee! It is the voice in the wilderness. Kwa hiyo kuna watu wasiojua, nimekumegea tu kidogo.